Hosea anaambiwa kwa sababu wewe ni nabii, nimekuita uonyeshe ule ukahaba ambao uko wapi? Uko katika hii Yerusalemu na watu wa Yerusalemu, watu wa Mungu ambao wamemwasi Bwana. Hivyo basi sura ya mstari wa 3 unasema nini?
3.
Alipoambiwa enda ukaoe kahaba, alifanya nini?
Basi akaenda akamuoa Gomeri binti Diblaim, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanamume.
Akaoa Gomeri Diblaim Akamzalia mtoto mwanaume.
Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli,
Akamwambia huyu mtoto ataitwaje? Akamwambia huyo mtoto muite jina lake Jezreeli. Kwa nini anaitwa Jezreeli?
kwa maana bado kitambo kidogo nitapatiliza nyumba ya Jehu damu ya Yezreeli na kumukomesha mfalme
Hapa na kukomesha ufalme wa Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Sasa sikiza, kwa nini mtoto wa kwanza ameitwa Jezreeli? Kwa sababu inaonekana kuna damu ilikuwa imemwagwa ya Jezreeli. Maanake mtoto hawezi kuzaliwa ambaye ameuliwa. Huyu ni nani ambaye alikuwa ameuliwa? Ndio akaambiwa huyu mtoto wa kwanza muite Jezreeli, kwa sababu nitalipisha damu ya Jezreel nikitumia nyumba ya nani? Ya Yehu, na nitakomesha ufalme wa Israeli. Ufalme wa Israeli wakati huo ulikuwa na mfalme anaitwa nani? Ahab. Na mke wake anaitwa nani?
Jezebel.
Jezebel. Na ndicho hicho sasa kipindi ambacho Mungu anasema katika hiki kipindi ninakomesha ufalme wa Israeli. Na kwa sababu gani? Wamemwaga damu ya Jezreel. Huyu Jezreel ni nani? Kumbuka mtu anaitwa Naboth, anaitwa Naboth the Jezreel. Si anaitwa hivyo? Na huyu alikuwa anasimamia nani? Wacha tusonge mbele. Verse 5 inasema nini?
Tena itakuwa siku ile nitavunja upinde wa Israeli katika bonde la Yezreeli.
Kwa hivyo hiyo bonde ya Jezreel ndio vita ama nguvu za Israeli za kivita zilikuwa zivunjwe katika hiyo bonde la Jezreel.
Yezreeli.
Kumbuka kuna bonde sasa limeitwa la Jezreel. Verse 6 inasema nini?
Neno la Mungu linasema akachukua mimba tena.
Mtoto wa kwanza tumemalizana naye. Tumemalizana na mtoto wa kwanza, sawa? Sasa tunaingia kwa pili. Akachukua mimba tena.
Akachukua mimba tena akazaa mtoto mwanamke.
Okay.
Bwana akamwambia, mwite jina lake Loruhama.
Mwite jina lake Loruhama. Mtoto wa kwanza ameitwa Jezreel, ni mvulana. Wa pili anaitwa Loruhama, ni msichana.
Inasema, lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, I will not.
Hujasoma pale kabisa. Loruhama, kisha kwa maana ya Loruhama ni nini?
Kwa maana sitairehemu nyumba ya Israeli
Sitairehemu nyumba ya Israeli. Mtoto huyu wa pili anaonyesha ya kwamba Mungu hatarehemu nyumba ya Israeli tena.
tena. Israeli, nisije nikawasamehe kwa njia yoyote.
Hata wasamehe wa Israeli kwa njia yoyote. Lakini ni kama inasema aje? Verse 6. Imemalizika kusema aje?
Nasema
But I will utterly take them away. Nitawatupilia mbali, nitawapeleka na imemaliza kusema nini?
ndio hiyo inasema hapa chini. Inasema nisije nikawasamehe kwa njia yoyote.
Okay, sawa. Verse 7. Tuendelee.
Nasema lakini nitairehemu nyumba ya Yuda,
Lakini nitairehemu nyumba ya Juda,
nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde,
nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala hatatumia upinde kuokoa Juda, wala
wala kwa upanga, wala kwa silaha,
kwa hivyo hakuna silaha itatumika kuokoa Juda, hata farasi itatumika,
wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
hata kwa wapanda farasi. Akasema huyu mtoto wa pili anasimamia kukataliwa kwa Israeli na kuokolewa kwa Juda. Sasa hapa ndio unaona wakati Hosea anahubiri ni kipindi gani? Wakati Juda na Israeli zilikuwa zimetawanyika. Makabila 10 yakaenda north, yakakaa na mfalme ambaye anaitwa nani? Jeroboam. Makabila mawili yakabaki Jerusalem, ambapo walibaki na mfalme ambaye anaitwa nani? Rehoboamu. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo sasa Hosea anaonyesha vile Mungu atamalizana na makabila 10 kwanza akitumia mtoto wa pili, maana yake, na pia kwa huyo mtoto wa pili pia ataokoa nyumba ya Juda, lakini hatatumia silaha yoyote ya vita. Kwa hivyo ile njia atatumia tutaiona pia katika maandiko. Mstari wa 8.
Basi akisa kumwachisha Lo-Ruhama,
Akisha kumwakisha Lo-Ruhama kunyonya,
akachukua mimba akazaa mtoto mwanamume.
akachukua mimba tena, sasa akazaa mvulana.
Bwana akasema, muite jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi si watu wangu
Aji Lo-Ami, kwa maana hapo naomba tu nisikie tu lugha kidogo. Ni kina nani sasa wanaambiwa si watu wangu?
Israeli.
Israeli. Israeli si alikataliwa kwa mtoto wa pili na Juda akaokolewa kwa huyo mtoto wa pili. Lakini sasa Mungu anasema alikuwa amebaki na Juda sasa peke yake. Anasema hata nyinyi Juda, nyinyi si watu wangu sasa. Okay? Tuko pamoja eh? Wacha tusonge mbele. Tutaangalia kama ni hivyo, okay? Alafu anasema sasa tumaini liko hapa verse 10 and 11.
Inasema tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari
Tena. Tena sasa Waisraeli wataongezeka wawe wengi kama mchanga wa bahari.
usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Alafu tena
Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu,
Au sasa wamefanana na mchanga wa bahari. Badala ya kuambiwa nyinyi si watu wangu, sasa wataambiwa aje?
wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai.
Wataambiwa wamepewa tumaini mwisho. Lakini sasa tutaangalia kwa nini hawa wamekataliwa, na kisha baadaye Mungu anasema hapo tu waliambiwa nyinyi si watu wangu. Wakishaongezeka na kuwa wengi, sasa atasema nyinyi ni watu wangu na tena ni wana wa Mungu aliye hai, the sons of the living God.
Hai.
Okay? Verse 11, verse 11 ni ya umuhimu.
Na wana wa Yuda
Tena sasa angalia sasa. Na wana wa Juda
na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa kimoja,
na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa kimoja ama mfalme mmoja, kiongozi mmoja, nao
nao watakwea watoke katika nchi hii,
watoke katika nchi hii, kwa maana
kwa maana siku ya Yezreeli itakuwa kuu sana.
naomba kusikia kutoka kwenu, hata wale ambao mnasinzia. Unajua kuna wale ambao waliamua tu hapa hakuna kitu tunaweza pata hapa, wacha tulale tu tungojee, tufungue macho. Juda na Israeli, swali ni je, Juda na Israeli tangu waachane wakati wa Rehoboamu na Jeroboamu wamewahi kurudiana tena? Wamewahi kurudi tena? Tukasikia Juda na Israeli waliunganika pamoja? Hawajawahi. Kwa hivyo huu nabii umetimia ama bado haujafanya nini? Haujatimia. Tena Juda na Israeli wamewahi kukutana pamoja tena wakawa na mfalme mmoja tena, kama vile Daudi alikuwa mfalme wa Juda na Israeli, kwa sababu Solomon pia alikuwa ni mfalme wa Juda na Israeli. Sauli alikuwa pia ni mfalme wa Juda na Israeli wakati ilikuwa bado ni Israeli yote pamoja. David alikuwa Israeli yote pamoja, lakini tunapofika Solomon anaambiwa wakati wako nitagawanya nini? Ufalme. Kwa hivyo sasa ikawa Juda na Israeli imepatikana wakati wa mtoto wa Suleimani ambaye anaitwa Rehoboamu. Kutoka wakati huo mpaka wa leo hawajawahi unganika tena, lakini ahadi ni ya kwamba huu nabii lazima ufanye nini? Utimie. Utatimia aje? Wacha tusonge mbele, wacha tuanze verse 1. Ni kwa nini Hosea aliambiwa achukue mwanamke ambao ni mzinzi? Wacha tupate jawabu. Verse 2 imesema nini? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamefanya nini? Ukahaba, wakamwacha nani? Bwana. Hosea kuambiwa chukua mwanamke wa uzinzi ni kwa sababu Waisraeli, watu wa Mungu, walikuwa wamemwacha Bwana Wakawa wamefanya uzinzi. Hiyo ndio sababu aliambiwa chukua mwanamke kahaba, nionyeshe mfano vile mimi na Israeli tumehusiana kwa wakati huu. Kusonga mbele kidogo, ndio naona aliambiwa aoe nani? Mwanamke mzinzi. Akachukua nani? Goma Bibilaimu. Singependa kuuliza maswali mengi hapo kidogo, wacha tusonge mbele. What was the name of the firstborn? Ningependa tu mtoto wa kwanza aliitwa aje?
Israel.
Eh? Ameitwa aje? Aliitwa Jezreel. Huyo ndio mtoto wa kwanza. Huyu ni wa pili, huyo ni wa tatu. Lakini upande huu mwingine tutasoma chapter 2 ndio tujue maana yake ni nini. Mtoto wa kwanza anaitwa Jezreel. Na jina Jezreel inamaanisha nini? Akaambiwa mwite jina lake Jezreel kwa sababu kwa muda kidogo tu nitalipisha damu ya nani? Ya Jezreel. Na ni nani analipisha hiyo damu? Nyumba ya Jehu. Na nitafanya ufalme wa Israeli ukomeshwe. Na verse 5 inasema nini? Atavunja nguvu za kivita vya Israeli katika bonde la Jezreel. Kwa hivyo sasa ikawa mtoto wa kwanza anasimamia kukataliwa kwa makabila 10 na pia nguvu za nyumba ya Israeli kuvunjwa, kumaanisha ni lazima watatekwa mateka, ni lazima watauliwa, ni lazima watakuwa tena hawana nguvu mbele ya adui zao.
Jezreel.
Ilifanyikaje? What was the reason? What was the reason for this destruction? Naomba hivi tuende tupate chakula kwanza, si ndio?